Hayo yakijiri, Rais William Ruto aliwaandalia viongozi wa Kiislamu iftari hapo jana katika ikulu ya Nairobi. Hafla hiyo ilianza mwendo wa saa 1 jioni, huku Waislamu wakitarajiwa kusherehekea Eid al-Fitri hapo kesho tarehe 10 mwezi Aprili. Eid al-Fitri ni sherehe inayoashiria kamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na akizungumza wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto alitoa wito wa amani miongoni mwa Wakenya licha ya kuwepo dini tofauti tofauti na kuangazia maendeleo ya taifa. Rais aligusia baadhi ya mambo muhimu katika dhifa hiyo kama vile matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana, ukosefu wa ajira nchini na urahisishaji wa mpango wa kuchukua vitambulisho. Wakati huo huo, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwapongeza Waislamu kwa imani walionayo katika dini na mchango wao katika kuimarisha uchumi wa taifa. Na kwa upande wake, Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi alitoa wito kwa Waislamu kuombea amani, haswa akiangazia vita vinavyoendelea kati na baadhi ya mataifa ulimwenguni.
So that these conflicts can come to an end. The President of Kenya is at the center of it in terms of trying to broker peace in a lot of these regions.
Tumekubaliana na waziri wetu wa ulinzi ya kwamba tukimaliza Ramadhani we shall have a conference pale Garissa. Tafadhali our sheikhs, our imams, elected leaders, mkuje tukubaliane. There is a big problem. A lot of drugs are coming through Moyale.
From the beginning of May this year, in a few days from now, there will no longer be vetting for people who want to get IDs. And I am going to be issuing